Vya kimya kimya vya watu waliojiziwa. Sikiliza nikuulize jambo moja, wana Mbeya. Mfano sasa hivi tukavaa nguo za kiraia wote hapa, tukaiamsha hapa Mbeya, kuna loka pitatosha nini? Si watampigia simu Sugu, tunaomba watulize watu wako. Na ikumbuka Mbeya ya zamani, fujo ikiletwa hata Mbeya, hapa Mbeya walikuwa wanampigia simu Sugu, tunaomba uje uzungumze nao. CCM wanahitaji hiyo. CCM wanahitaji tufanye vitu ambavyo watamtafuta Sugu. Hebu tuliza hao wamama basi, hebu ongea nao. Sugu anasema makamanda tulieni, hao wameshapiga magoti, ngoja tuwasikilize. Tunatakiwa kwenda huko. Hivi vikao vya kulialia kila siku havitatusaidia. Sikilizani, tuna miezi 5 kuingia kwenye uchaguzi mkuu bila kufanya maamuzi magumu, hawa wanatudhulumu tena. Tunahitaji maamuzi magumu. Tunahitaji tuambie bila kwenda kiutaratibu, Mbeya itasimama na Tanzania ikishasimama Mbeya, Tanzania imesimama. Huo ndio ukweli. Mimi yani natamani nihamie Mbeya. Huwezi kuzungumza kanda ya Nyasa usitaje Mbeya. Mimi niseme ukweli, nilifanya tukio langu hata robo ya hawa haifiki. Yaani hawa ni mara 5 ya tukio langu. Hebu jipigieni makofi na wapenda. Andaeni matukio, tutavaa madera kama mama ntilie, sio ya Chadema, tutaingia barabarani. Siku moja tutaorganize, siku moja tutavamia hata ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunavamia tu, mnafika pale mnalala chini mnagaragara. Atakufanya nini? Sikilizeni. CCM mbinu kubwa walionayo, mbinu kubwa ya mwisho walionayo ni kukuweka lock up. Saizi ndo wameongeza uhuni, wanakuteka ukiwa peke yako. Sasa nyinyi hapa mko zaidi ya 100, mtatekwa nini? Alafu msikubali kutembea mmoja mmoja, tembeeni wengi, hata lock up hazitoshi. Binafsi nawapenda, na kwa sababu mimi ni mwenezi na kuaga na maneno mengi sana, lakini ninachotaka kuzungumza mnatakiwa kuondoka nacho leo, mageuzi ya Chadema, mageuzi ya nchi hii yataanza na BAWACHA, tena BAWACHA wa Mbeya. Sikilizeni wamama wenzangu, hawa wanaume wa BAWACHA wa Chadema wameshajichanganya sana. Chadema inahitaji BAWACHA kuliko mnavyofikiri. Achaneni na hizi ndogo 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 hizi, adui yetu ni CCM bwana. Sasa hivi mchukue anayeenda, anayetaka mkae kikao sijui mfanyaje, achana naye. Achana naye. Achana naye. Anayetaka kikao cha kienyeji mwambie adui yetu ni CCM. Wewe kama unaona hutaki kwenda mbele, endelea kukaa nyuma. Twende wewe unayeenda. Kauli mbiu yetu, tutaenda na anayeenda. Kauli mbiu yetu tunaenda na atakayeenda, lakini pia tuna kazi ya kumpa nguvu na kumuunga mkono na kumsapoti mwenyekiti wetu wa kanda. Popote ulipo, kumbuka tuna mwenyekiti wetu wa kanda anaitwa Sugu. Kwanza usipomtaja na kuogopa. Kwa nini usimtaje? Lakini pia nisisahau kumshukuru dada yangu hapa. Mungu akubariki sana. Ukiona mwanaume akili iko sawa, kuna mwanamke nyuma. Hongera sana. Ukweli ni kwamba kwa milinga za siasa, Mheshimiwa Sugu bila huyo mwanamke angekuwa alishavurugwa. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Sasa tuna siku ya wanawake duniani. Tuna siku ya wanawake duniani. Kanda ya Nyasa tuna mikoa mitano.
Ninaweza nikamjibu lugha moja tu. Hawajawahi kuwa na hoja, hawajawahi jibu hoja zetu. Lakini la tatu, hata jina hawana. Jina la UWT ni Umoja wa Wanawake Tanzania. Wakatafute jina linalohusiana na Umoja wa Wanawake wa CCM. Hawana jina. Kama wameshindwa kutengeneza jina lao, wanaweza kujibu hoja za BAWACHA? Washukuru Mungu aliyeanzisha huo Umoja wa Wanawake Tanzania. Lakini la pili, huo Umoja wa Wanawake Tanzania ulianzishwa na mtu mmoja anaitwa Sofia. Sasa yule alianzisha kwa kuwaunganisha wamama wa Tanzania wote, na walikuwa na umoja wao, walikuwa na mali zao. Sasa natuma ujumbe kwa yule mwenyekiti wa UWT. Cha kwanza atafute jina lao, kama wataitwa Umoja wa Wanawake wa Kufilisi Kodi za Watanzania ni wao, au watakapoona yeye inafaa. Lakini pia namkumbusha kwanza kwamba kwanza tunamdai kwa sababu kulikuwa na mali za Umoja wa Wanawake wa Tanzania, wao wamegeuza ni mali za Umoja wa Wanawake wa CCM. Cha kwanza arudishe mali zetu, cha pili akatafute jina linaloendana na tabia zao. Umoja wa Wanawake wa Tanzania hawako hivyo, sio mafisadi, hawali kodi za watu. Asante sana. Tuna mikoa mitano, nitatoa bendera moja moja kwenye kila mkoa na sera yetu. Unaposimama kumjibu mwenyekiti wa UWT, lazima uwe unajua sera yako ya BAWACHA inasema nini kwenye afya, sera yako ya BAWACHA inasema nini kwenye kilimo, sera yako ya BAWACHA inasema nini kwenye elimu. Huwezi kusimama ukamjibu yule ambaye hajui kama na wewe kuna hoja. Na washauri wenyeviti wa mikoa na makatibu, someni sera hizi, waelekezeni BAWACHA wenu huko chini, wajue sisi tunaamini nini na CCM wamefeli wapi. Kwa hiyo naomba mwakilishi mmoja mmoja wa kila mkoa yeyote kutoka Iringa, Rukwa, mmoja mmoja niweze kumgawia hii sera ya BAWACHA, lakini na bendera kama ishara ya kwamba tutapeperusha bendera mpaka kieleweke. Karibuni sana. Mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya, mwakilishi wa mkoa wa Mbeya tunaye katibu, nimemwona hapo. Tunaenda mkoa wa Iringa, mwakilishi mkoa wa Iringa nimemwona mamangu Juli Mpugula. Endelea kwa mama, usikate tamaa. Pambana vita hii mpaka kieleweke. Na tusikubali kuto kuingia madarakani mpaka tuzeeke. Hiyo ni hatari, kataa. Sitaki uzee unikute nikiwa bado niko upinzani. Tuingie dola kwenye dola tuwe watawala. Sema hivyo leo. Sema hivyo leo. Mbeya wewe sio? Iringa. Mmenielewa? Yaani mnataka wajukuu wenu nao waje watawaliwe na sisi? Kataeni hilo. Twende Rukwa. Rukwa, mwakilishi wa Rukwa. Okay. Tuna mwakilishi wa Njombe yuko hapa. Bado mkoa gani? Songwe sio? Songwe, mwakilishi wa Songwe yule pale. Asanteni